Miti, basi kuzima kwake ni mara moja tu kwa maji, moto wote ushazima. Ama moto kwa njia ya umeme na vinginevyo huwezi kuzima kwa maji, kwa sababu ni asili yake hiyo. Kwa ukizima maji unazidi kuwaka zaidi. Kwa kuna namna ya kuzima, ima kuchukua aina fulani ya gunia fulani zito zito la sufi ukafunika pale, basi funika pale, zuia tatizo upepo tusiingie, kwa sababu upepo maana utalindima zaidi. Kwa hiyo zuia upepo usiingie, unazima pale pale. Kwa hiyo ghafla kama wanavyozimika moto kwa njia ya kuzima katika hali ya kibinadamu, ndivyo walivyozimika wao kwa sauti hiyo iliyotolewa na kiumbe aliyetumwa na Allah ambaye ni malaika Jibril. Tahamaki wote wakazimika. Sasa Muislamu, mimi na wewe naomba tujiulize sote, tujenge yakini wallahi ladhimu katika dunia hii kwa Mola wetu mtukufu Allah aliyetuumba. Jeuri iko wapi mwanadamu? Fujo yote ya kuambiwa usisikie ukatia pamba masikio, na jeuri kutumia mikono yako na sauti yako ambayo Allah amekupa, baada ya kumtii yeye ukathubutu kuinua viungo vyako kwenda kumtesa na kumuua kiumbe wa Allah, we mwenyewe dhaifu. Ama kweli Allah saburun. Islamu, ile majina ya Allah unapoyaona basi yatazame na yaangalie, kweli Allah saburun. Allah ni mwingi wa subira, ni mwingi wa subira. Saburun fa'alun lima yurid, yeye anafanya anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Wewe utataka sasa hivi kwa hivi ilivyo, Allah angamiza, teketeza, anasema hapana, bado kuna watu wataka wapate hidayah kupitia mazingira haya, kuna watu wapate nguvu kupitia mazingira haya, bado wewe unataka waangamizwe. Allah saburun fa'alun lima yurid. Hii ni sifa ya Allah bwana, ana uwezo wa kufanya lolote kwa muda wote atakao, lakini wapi, anapururia kama alivyozungumza, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum wa umli lahum inna kaidi matin. Waachie tu wao, muda hujafika. Ukifika nguvu zetu ni madhubuti, hazipimiki, hazizuiliki. Fala radda liqadaihi, hakuna wa kurejesha maamuzi ya Allah anapoyapitisha kwa jamii yote pahala pote walipo, hakuna wa kuzuia. Akitaka kwa muda aliyopanga yeye, basi hakuna wa kuzuia, watu wote watateketea. In kanat illa sayhatan wahida fa idha hum khamiduna, haikuwa adhabu kwao isipokuwa ukelele mmoja tu, tamaki wote wamezimia, wote kabisa wamenyamaza kimya, miili imenyamaza, hakuna tena nguvu, wamekufa maskini. Ya Rabbi, e Mola mtukufu, Rabbi ulio karimu, uliotuma sisi waja wako, tupe yakini maneno yako ya matukufu, tujalie yakini ya kweli ya Rabbi, na tujalie mwisho mwema katika maisha yetu haya. Anasema fama kanat qissatu ihlaki qaumihi, haikuwa kisa cha kuangamizwa kwa watu wake, illa sayha, isipokuwa sayhatan wahida, isipokuwa ni ukelele mmoja tu. Arsalnaha alaihim, tuliwapelekea wao ukelele huo. Fa idha hum sar'a khamiduna sar'a, tamaki wote wamezimia. Sar'a. Hii ndivyo kanuni ya Allah tabaraka wa taala. Rejea kwa jamii ya watu kama hao na mfano wake wengi tu. Qur'ani imetuambia alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa kadhabat thamud wa adun bilqariya fa amma thamud fa uhliku bitaghiya wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a. Ndio neno ile fatara alqauma fiha sar'a, utaona watu kwenye ukelele huu walioangamizwa wa sauti sar'a, wamezimia. Kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, kana kwamba vigogo vya mitende vilivyoanguka. Khawiya.
Kimelika ndani, hakuna nguvu tena, kimeoza, kwa hiyo hicho kitupu kimelala. Basi wamekuwa katika hali kama hiyo, kama mtu aliyepigwa na radi hivi, kaungwa na moto hivi, kakunyaa, kesha kazimika. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na hapa anasema hawa jamaa tamaki wakawa ukelele mmoja ambao walitumiwa, faidhahum sar'a, tamaki wote wamezimia, pigwa mweleko wamezimia. Lam tabqa minhum baqiya, hapakubaki kwa wao chenye kubakia chochote, hakuna kilichobakia, wote wameteketea, wote wameangamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah haogopi mwisho wake nini, si muhitaji ati. Ama duniani viongozi, marais, watawala, wafalme, hata akiangamiza ana hofu, anachagua na choice ili aendelee kuwa mfalme. Utakuwa mfalme vipi hakuna watu? Ili mfalme kuna watu wanaotumikisha, wanaotuma. Sasa wewe hakuna watu, utakuwaje mfalme? Utakuwaje rais? Hakuna watu, utakuwaje rais? Hamna kitu. Kwa hiyo hata huyu kiongozi duniani akianza kutesa, akianza kuadhibu, ana hofu, lakini Allah wala yakhafu uqbaha, si muhitaji, yeye ndio muumba, mtengenezaji. Mathaluhum kannari, hao jamaa walivyokufa, namna walivyoangamizwa kwa kelele ni kama mfano moto. Kanat mushtailatan, moto ulikuwa unawaka vibaya sana. Fantafaat, ghafla moja ukazima moto huo. Falam yabqa laha atharun, hapakubakia athari yote ya moto. Ndio wao wamekufa wakazimia, hakuna athari yao hata kidogo iliyobakia. In kanat illa sayhatan wahida fa idha hum khamidun, hakuwa wao, haikuwa adhabu kwa wao isipokuwa ni kelele moja, ghafla moja wote wamezimia, wamekufa, wametulia, hamna athari yeyote kwa wao iliyobakia, hamna. Ama mwenzi wao aliyekufa athari imebakia. Kila aliyeshuhudia, aliona, amejifunza kitu na amekuwa na confidence kwa sababu ya tukio lile. Lakini wao hakuna chochote zaidi ya hasara kwa wao tu basi. Allah tabaraka wa taala aendelea kutueleza kwa hali yao hiyo na mfano watu kama hao, basi ni hali ambayo inafaa kusikitikiwa, ni hali mbaya ya kuhuzunikiwa sana. Usitamani hata kidogo kuwa miongoni mwa watu hao, lakini ndio tulivyo leo sisi. Wallahi, kizazi chetu, watoto wetu, jamii yetu tunaiandaa iwe pizani dhidi ya Mola na dini yake. Watu wanatayarishwa, wanaandaliwa, wananunuliwa, wanaenziwa, wanapewa mafunzo mbalimbali wawe wapinzani wa Mola mtukufu na dini yake. Unamwandaa mtu awe mkaidi, awe muasi, awe mlevi, awe muhuni, awe mkorofi, awe asipende kheri, apende shari. Unamwandaa kuwa ni adui wa Allah dini yake. Na hali ndio hii hapa hii, ya hasratan ala alibad, huzuni iliyoje, masikitiko yaliyoje kwa waja. Hapa si kwamba wahusika tu ni hao watu wa mji huo, ila wao wanaingia dukhulan awalia, wanaingia mwanzo kwa sababu ndo maudhui iko kwao, lakini ni kwa watu wote waliokuwa kama hawa, jamii ya watu wote, pahala popote na muda wote waliokuwa nao, basi huzuni kwao inafaa kusikitikiwa. Huzuni iliyoje kwa hawa waja. Ni munada, lakini si kwa maana unaita, ni kitendo cha kuonesha huzuni na majuto makubwa kwa watu aina hii. Ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahziun, hawajui wao na mtume yote isipokuwa wamekuwa kwa mtume huyo yastahziuna, wanamfanyia istihzai. Ya hasratan ala alibadi, Majuto, huzuni iliyoje juu ya waja. Ma yatihim min rasulin, hawaji wao na mtume, illa kanu bihi yastahziuna, isipokuwa wao wamekuwa kwa mtume huyo wanamfanyia istizai, kejeli, dharau. Aya hizi hapa, khitabu hii ni kisa kimeletwa, lakini tasliyatan lilhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lakini indharan wa mau'idatan ala kufari Quraish, ni maonyo, tahadhari kubwa kwa makafiri ya Quraish wakati huo, lakini pia na makafiri wa zama hizi na watakaofuata. Anakuja mtume baada ya kuaminiwa, basi mtume huyu anafanywa dharau na kejeli kama waliofanyiwa hawa watu hawa. Ndivyo ambavyo mtume amekuwa akifanywa na watu wake na jamii yake. Anafanya kazi kubwa kuwataka waelekee, wao wamekuwa wagumu. Sasa onyo yaliyowakuta hawa kwa jeuri hii waliofanya, basi hiyo hiyo itakuja kwenu. Mfano huo huo, ya nadamatal ibadi, e majuto yaliyoje kwa waja, almukadhibina, ambao wanakanusha na kukadhibisha, wa hasratahum, na majuto kwa wao, yauma alqiyama, ambao watayapata siku ya kiyama. Hina yushahiduna, pale ambapo wao watakapokuwa wakishuhudia na wakiona aladhaba, adhabu. Ya nadamatal ibadi, e majuto yaliyoje kwa waja, almukadhibina, wote kukanusha na kupinga, wa hasratahum, na majuto yao, yauma alqiyama, na huzuni yao au hasara yao, majuto yao, yauma alqiyama, ya kiyama, hina yushahiduna, pale ambapo wao watakapokuwa wakishuhudia aladhaba, adhabu. Akitumia neno nadama na hasra. Hasra ni majuto, nadama ni majuto, lakini akitumia neno wakati mmoja, basi mmoja itakuwa ni huzuni ambayo ni wa hasra, na huzuni kwao, huzuni, sikitiko, majonzi. Sio kiyama. Hina shahiduna aladhaba, watakuwa wakishuhudia adhabu. Dhalika annahum kanu fi dunya, hayo ni kwa sababu wao walikuwa hapa duniani. Ma yatihim min rasulin min indillahi, hawajui na mtume atokaye kwa Allah tabaraka wa taala, illa kanu yaskharuna minhu, isipokuwa walikuwa wakimfanyia maskhara, wayastahziuna bihi, na wakimfanyia istihzai, shere, kejeli. Fakana aqibatuhum annadama yawm alqiyama, na imekuwa sa mwisho wake ni majuto siku ya kiyama. Ala ma faratu fi jambillahi, juu ya yale ambayo wao wameyafanya, wamefurutu ada kuyafanya katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, alam yarau, hivyo hawaoni, kam ahlakna qablahum min alquruni, ni karne ngapi tumeziangamiza. Alam yarau, hivyo hawaoni, kam ahlakna qablahum min alquruni, ni karne ngapi tumeangamiza kabla ya wao. Makufaru Quraysh na mfano wao, tunaambiwa Allah anaeleza kuwaonya na kuwaonya wote watakaofuata mfano wao. Ni karne ngapi? Hivyo hawajifunzi. Awalam yarau, hawaoni kwa maana hawajifunzi. Ni karne ngapi tumeangamiza kabla ya wao? Karne ngapi? Jamii, karne ni kipindi cha miaka 100 katika lugha natumika hivyo, lakini watu walioishi katika maeneo hayo wangapi wameangamizwa? Hawa zama hizi, zama hizi watu wameangamizwa. Yaani mara nyingi wewe usipate tabu, siasa za dunia zilivyo, hao jamaa mpaka leo wana miaka tu hapo tu. Sheikh, usipate tabu, miaka 40 itatosha kupa jawabu, lakini karne moja itatosha kupa jawabu. Hakuna lenye kudumu. Ikiwa waliopita walikuwa na mabavu kuliko watu wa leo, na jeuri kubwa na nguvu kubwa, lakini hawakumaliza, wameondoka, wametoweka, basi hakuna atakayebakia, Hakuna atakayebakia, hata ajinate kiasi gani hawezi kubakia milele. Allah anampurulia tu bwana, ana muda wake bwana, ila tu yeye tu anapewa muda arudi. Ameshindwa kurudi mpaka muda umefika huo, kazi kwake mwenyewe, majuto ni kwake. Ndio Allah anasema alam yarau, hivyo hawaoni, hawajifunzi. Kam ahlakna qablahum, ni karne ngapi? Kam khabaria hii haitaki jawabu. Ni karne ngapi kabla yao tumeangamiza? Annahum ilaihim, kwamba wao kupitia hao walioangamizwa, la yarjiuna, hawarejei, kwa maana hawajifunzi kitu wakarejea kwa Mola mtukufu. Hawaoni hilo wakajifunza, ikawa sababu kupitia hao na wao wakarejea wakarudi katika njia iliyokuwa sawa. Alam yara haulai almukadhibuna, hawaoni hawa jamaa wapingaji hawa, almustahziuna, wanaofanyia istizai na kejeli, birusuli, mitume, ibra, hawaoni mazingatio kwa wao, fi man sabaqahum min alumami, kwa wale waliotangulia katika umma uliotangulia katika nyumati zilizotangulia, hawaoni mafunzo kwao wakajifunza wakarejea. Faqad matu, kwani wao wamekufa. Walan yarji'u ila dunia maratan ukhra, hawatorejea tena hapa duniani kwa mara nyingine. Bal afdu ila ma qaddamu min a'mali, wao wameshayaona yale ambayo wameyatanguliza katika matendo. Qad afdu ila ma qaddamu min a'malin zamani, afdu ila ma qaddamu min a'malin, wameshayaona na yameshawatia katika tafurana huzuni kubwa yale waliotanguliza katika matendo, hawarudi tena huku, basi adhabu ishawapata, hawarudi tena nyuma. Allah akasemaje duniani? Hawarudi tena, ila mimi na wewe tujifunze kupitia wao, tusife kama walivyokufa wao basi, lakini wao hawatorejea tena huku duniani. Hatujifunzi hilo, kila aliyetoweka harudi. Aina Firauna, aina Qarun, aina Haman, aina haulai kullum, wako wapi watu wote hawa? Lan yarjiu abada, hawatorejea milele, hawatorejea. Sisi tujifunze kupitia wao. Wasawjazihimullahu alaiha, Allah tabaraka wa taala atawalipa kwa hayo matendo yao mabaya waliofanya wakafanayo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tujifunze kupitia wao. Wa in kullun, wa in kwa maana ma, in inakataa inarusha. Wa in kullun, na kullun imeingia tanwini, tanwini liliwad anil mudaf ilayhi, iwad ya mudaf ilayhi. Ma kullu wahidin minhum, hakuna yeyote katika hao. Lamma jami'un ladaina muhdharun, lamma isipokuwa, lamma kwa maana illa, lamma jami'un isipokuwa wote, ladaina kwetu sisi, muhdharuna, watahudhurishwa, wakitaka wasitake watakuja kwetu sisi. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharuna, hakuna yeyote katika hao isipokuwa wote, ladaina kwetu sisi, muhdharuna, watahudhurishwa. Lamma kwa maana ya isipokuwa. Katika aya nyingine Allah ametumia lamma kwa maana ila, zipo sehemu nyingi, lakini miongoni mwa hiyo ni aya inayosema wassamai wa tariq wama adraka ma tariq an-najmu thaqib in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, ay illa alaiha hafidh, hakuna nafsi isipokuwa nafsi hiyo kunaye inaye mlinzi msimamizi hafidh. Kwa hapa hivyo hivyo in kullun wa in kullun, na hakuna yeyote katika hao, kullu wahidin mudhafu ila imetoka. Wa in kullun, hakuna yote katika hao, lamma isipokuwa, jami'un wote hao, ladaina kwetu sisi, muhdharuna ni wenye kuhudhurishwa, wataletwa hapa. Hakuna atakayekimbia mahakama ya Allah tabaraka wa taala, hakuna. Ama mahakama hizi za kitwaguti duniani Unaweza kukimbia na wala wasikupate. Ukiwafurukuta tu basi ukachomoka, hawakupata basi mahakama ile basi. Lakini mahakama ya Allah tabaraka wa taala hawikimbii, na lazima utahudhurishwa hapo, ukitaka usitaki. Kwa nini usihudhurishwe na umemilikiwa? Mwanadamu ndiye anaye kumiliki bwana. Ndio maana muogope aliyemiliki roho na mwili wako. Usimwogope aliyemiliki mwili kwa muda mchache, hamiliki roho. Usimwogope hana chochote, muogope anayemiliki roho yako na mwili wako. Anasema walaysa jami'un al-umami duna istithnai illa muhdarina indana yawma al-qiyamati ba'da ba'thihim, hakuna wote nyumati zote zilizotangulia duna istithna, pasina kuvushwa, illa muhdaruna, muhdarina, isipokuwa wote watahudhuri, muhdarina, wote watahudhurishwa wote, indana, kwetu sisi, yauma alqiyama, siku ya kiyama, baada ba'thihim, baada ya kufufua, liyujazihim ala amalihim, ili sisi tuweze kuwalipa kwa mujibu wa matendo yao ambayo wao wameyafanya. Hakuna atakayebakia. Walaysa jami'ul umam duna istithna, na haiko na si kwa watu wote waliotangulia katika juma zote pasina kuvusha, ila isipokuwa. Walaysa nafi na ila, yani nafi wal istithna ashaddu fil iblagh al maana. Walaysa jami'ul umami duna istithna, hakuna nyumati zote pasina kuvusha isipokuwa muhdharina, watahudhurishwa hao, indana, kwetu sisi, yauma alqiyama, siku ya kiyama, baada bathim, baada ya kufua wao, linujazihim ala amalihim, ili tuweze kuwalipa kwa mujibu wa matendo yao ambao wao wameyafanya. Kwa hiyo hakuna atakayebakia, wote kafirihim wa mu'minihim, ukiwa ndiye ukiwa siye, utahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ujanja katika hilo. Allah aendelea kusema kwa kutuwaidhi sasa sisi wanadamu hao na sisi sote, jeuri ya nini? Kufuru ya nini? Mbona tuna dalili zote kwamba sisi tunaye Allah tabaraka wa taala, na ufufuo lazima utakuwepo, dalili tunazo, ufufuo upo, kwa nini hatuamini? Anasema wa ayatul lahumul ardu, wa ayatul lahumul ardu, na alama kwao wao kwamba jamanie, Allah yupo, kiama kipo, ufufuo upo, malipo yapo. Al-ardhul maita, ardhi iliyokufa, dalili kwa wao ya kwamba Allah yupo, kiama kipo, ufufuo upo, malipo yapo, pepo moto vipo, ni kuwepo ardhi almaita, ardhi ambayo imekufa, ardhi maita iliyokufa, kame, haina chochote. Halafu wakati huo huo ahyainaha, tunaipa uhai kwa mara nyingine, wakati ishakufa haifai, tukaipa uhai. Dalili tosha kwa wao wakaweza kuamini na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayatul lahumul ardhul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu yakulun, na alama kwao ya uwepo wa Allah, uwepo wa kiyama, ufufuo ni ardhi iliyokufa. Ahyainaha, nasi tukaifufua baada ya kufa. Wa akhrajna minha, na baada ya kufua tukatoa katika ardhi hiyo habban nafaka, habban nafaka. Faminhu yaakuluna, tahamaki wao nafaka hizo wanazila. Tunapata sembe, mchele, nafaka zote hizo, ngano tunakula. Sasa je, haitoshi mwanadamu akatafakari kwa hichi tu basi? Inakuwaje ardhi ambayo imekufa kabisa, haina chochote, mara tu ghafla moja Allah kaleta mvua kwenye ardhi ile, ikachipuka tahamaki, ikaanza kukatika katika, kumbe mmea inaota. Kuota kwake mmea ikawa hai, ardhi ile kuwa na mmea yenye rutuba kijani, ikazaa matunda, tukala sisi kwa neema ile. Akafanya hayo Allah tabaraka wa taala. Basi haitoshi sisi kumjua Allah kupitia hayo. Ukiangalia ile ardhi, ukifukua chini, huoni na mbegu ile nafaka iliyoota, huioni. Chimba uchimbavyo huioni. Lakini ghafla moja mvua ikija, ardhi inarutubika, mmea inachipuka, inaota. Imetokea wapi? Wakati ukifukua ardhi ile huoni ile nafaka, mbegu yake mbona huioni, ile kokwa huioni, na ikitokezea kuiona imeoza, haifai. Lakini kwenye kicho kufa anatoa hai, na kwenye hai kwenda kwenye ufa. Huyu ni Allah. Hatujifunzi kitu hapo sisi tukarejea kwa Mola mtukufu, na sisi ndio tunaoneemeka na neema hiyo, kwamba ala, kumbe ina maana hata mwanadamu akifa vyovyote wavyo, awe amezikwa au hajazikwa, lakini akaliwa na ardhi kama ilivyokuwa mmea umeota, na yeye atafufuka, atakuwa kiumbe hai. Hatujifunzi hapo kitu? Wa alamatu lilmukadhibina, na alama kwa wenye kupinga kanushaje, bilbathi ya ufufuo. Analbatha haqun, kwa ufufuo ni haki, upo. Hadhihi al-ardhu liyabisa, ardhi iliyokuwa kavu, almujdiba, tena imekuwa kame. Anzalna alaiha almatar, tukateremsha kwenye ardhi hiyo matar, kwa maana mvua, mina samai, kutoka mbinguni. Faambatna fiha min asnafi nabati, tukaotesha katika ardhi hiyo aina tofauti za mimea, aina tofauti. Tumepata chungwa, shokishoki, ndimu, limao, subhanallah, aina tofauti ya nafaka kwenye ardhi iliyokufa. Liyakuluha nnas, ili wale nafaka hizo viumbe wanadamu. Falladhi ahya hadhihi al-ardha, yule aliyeipa uhai ardhi hii, biinzali al-matari, kuteremsha mvua, ikhraji al-nabati, na kuitoa kuichomosha ile mimea, qadirun, yeye ndio mwenye uwezo, ala ihyai al-mauta wa ba'thihim, kuwapa uhai tena wale waliokufa na kuwafufua kwa mara nyingine kwa ajili ya malipo mengine yanayofuata. Huyu anaweza kufanya hivyo. Hupati mawaidha hapo? Waja'alna fiha jannati min nakhilin, pia hatukuishia hapo, tukafanya katika ardhi hiyo nini? Mabustani, min nakhilin, ya mitende, wa a'nabin, na mizabibu, wafajjarna fiha min aluyuni, basi tena tukabubujisha, tukachipua chemchem katika ardhi hiyo kwa maslahi ya viumbe wanadamu. Bado tu mwanadamu hakai. Nani anayefanya haya? Kwa maslahi ya nani? Khalaqtu al-ashya'a lakum wa khalaqtukum liajli walladhi khalaqa ma fil ardi jami'a, khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, ameumba kwa ajili yenu tu nyinyi vyote vilivyo katika ardhi, kaumba kwa ajili nyinyi. Kweli maslahi yetu sisi. Hatafakari kwa hili, tukarudi kwa Mola mtukufu alituumba. Wafajarna fihi min aluyuni, na tukachipua bubujisha katika ardhi hiyo aina za chemchem kwa maslahi yako mwenyewe mwanadamu. Hatuoni hayo? Aya sema wasayirna fi al-ardi allati anzalna alayha al-matara basataini, tukajalia katika hiyo ardhi ambayo tumeteremsha mvua bustani min nakhili, za mitende, wal inabi, na mizabibu. Wafajarna fiha min uyuni almai, tukachipua ubujisha katika ardhi hiyo chemchemi ya maji, mayaskiha, chemchemi ambayo itakuwa ikiendelea kumwagilia hiyo bustani ya mizabibu na mitende. Tumefanya kazi hiyo. Allah tabaraka wa taala yasema kutumia sisi, liyaakulu min thamari, kafanya haya ili viumbe waweze kula matunda yake hayo. Wama amilatu aidihim, subhanallah, na wala mikono yao haikuyatenda, haikuyafanya hayo, hawa mikono yao haikushughulika kuyandaa hayo. Mizabibu, mitende imekutwa, kaleta maji Allah, Imeota, imemwagiliwa, watu maji yamemwagilia, na matunda yote tunayoona wewe ukayashuhudia, yote ya Allah mwenyewe. Mambo hayo hayakufanywa na mikono yao. Wama amilatu aidihim, hayo neema hizo hazikufanywa na mikono yao. Haya matunda ambayo wao wanayala wakafaidika nayo, kama ni mizabibu, mitende na mfano wake, mikono yao haikuandaa matunda hayo, bali mwenyewe Allah mtukufu ndiye aliyefanya hivyo. Afala yashkuruna, je, viumbe wa Allah tabaraka wa taala hawashukuru? Afala yashkuruna, istifahamu hii si ya kuuliza ujibu wewe, bali ni amri, kwa maana tushukuru. Afala shukuru maana ushukuru, shukuruni jamani. Kipi? Fabi ai alai rabbikuma tukadhibani, ni kwa jambo gani basi nyie viumbe kwa neema ya Mola wenu mnakadhibisha kwa kitu kipi? Afala yashkuruna, basi hawashukuru, kwa maana kwamba tushukuru neema hizi kwa kuitikia wito kwake, kumtii Allah, kumwamini Allah ni mmoja peke yake, tukamtii tukaishi katika ardhi kama anavyotaka yeye. Hatuyafanya kwa nini? Na ndio mmiliki wetu. Liyakula nnasu, ili watu wale, min thimari tilka albasatini, matunda ya kwenye bustani hizo, ma an'ama Allahu bi alayhim, katika ile neema ambayo Allah amewaneemesha wao. Walam yakun lahum sa'yun fi, na hapakuwa kwa wao na juhudi yoyote ya kuleta matunda hayo, hakuna juhudi kwao. Afala yashkuruna Allah ala ni'amihi, hivyo viumbe hao hawamshukuru Allah kwa neema yake hii, ala ni'amihi hadhi, kwa neema zake hizi Allah, biibadati wahda, kumwabudu Allah peke yake, wal iman bi rusulihi, na unawaamini mitume yake Allah. Kwa nini wafanye hayo? Hayote yanafungwa. Hatumshukuru Mola kwa neema hizi tukamwabudu Allah peke yake pasina kumshirikisha, lakini hata kuamini mitume ambayo Allah amewaleta kwa faida sisi, kwani tusiwaamini tukafuata kinyume chake tunawaua? Hatuyaoni haya basi tukajifunza. Neema zote hizi bado tu, na bado mtume na Allah analeta mitume watuongoze, hatuamini bali tunawaua. Hatujifunzi kwa Allah kupitia hili ardhi na neema zake katika ardhi, hatujifunzi. Waislamu yahitaji jicho lenye kuona na sikio lenye kusikia na moyo wenye kuwaidhika. Ya Rabbi, tujalie neema hizi ambazo umetupa, macho, mashikio, mioyo, basi iweze kuzingatia haya ambayo anatuambia. Ya Rabbi, tupe yakini kwa hayo tuambiayo, tupe taufiki ya kutekeleza ya Rabbi. Na kuomba ya Rabbi, si viumbe wako dhaifu, wajua udhaifu wetu ya Rabbi, kwa nguvu zako na uwezo wako ya Rabbi usiowezekana usipingika, tuweze sisi waja wako tuishi kwa matako yako kwa mujibu wa maelekezo yako ndani ya Qur'ani tukufu. Ya Rabbi, natupe mwisho mwema katika dunia hii. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.